Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kujiunga nasi katika Shina la Upeo, ambapo matangazo haya tunakupeperushia moja kwa moja kutoka hapa katika jiji la Nairobi. Kati ya sampuli 3077, visa 123 zaidi vimeripotiwa ndani ya saa 24 zilizopita. Visa 4 kati ya visa hivyo vimepatikana Kiambu, hii ikiwa ni idadi ya juu zaidi nchini. Idadi ya visa vyote kwa sasa imefikia 1471 na 24 kati ya visa hivyo vimetokea Mombasa. Mathare imeandikisha visa 33. Wadau katika sekta ya usafiri wameomba kufuata sheria na watu tatu zaidi wameaga dunia, idadi sasa ikifikia 55. Virusi hivi sasa vinaonekana kusambaa katika jamii. Kaunti ya Nairobi imeandikisha visa 81 kati ya 123. Aidha, Mutahi Kagwe ambaye ni waziri wa afya amewapa Wakenya matumaini licha ya idadi ya juu. Hebu tuweze kusikiza kile ambacho alikuwa amezungumza hapo awali.
Standing at 3,077 over the last 24 hours. As could be expected out of that figure, we have also registered the highest number of positive Kenyans in 24 hours at 123 persons. For the first time, we have hit a triple digit since we started testing and since the first COVID case was reported on the 13th of March 2020. Nairobi is once again leading with a total infection of 85 people, followed by Mombasa with 24, while Kiambu has 4, followed by other various counties. In Nairobi, again for the first time, we have recorded a very high number of 33 people in Mathare. Kibera remains high as well at 14, Embakasi West at 12, Embakasi Central at 4, followed by others as you will see in the press release. The Mombasa cases again are highest in Mvita and Changamwe. Mvita having 9 and Changamwe having 4 of
Na bila shaka mpenzi mtazamaji, taarifa hiyo ni ya kusikitisha kwamba maambukizi ya virusi vya korona inaendelea kuongezeka zaidi. Na tukiachana hayo na kuangazia katika sekta ya elimu, ni kwamba chama cha walimu KNUT kwa ushirikiano na muungano wa wafanyakazi wa vyuo vikuu UASU pamoja na washikadau wengine wameitaka serikali kuzingatia usalama wa wanafunzi, walimu na wafanyakazi wote wanaohusika katika sekta ya elimu kabla ya kufunguliwa kwa shule. Aidha, wamependekeza kuwa mitihani ya kitaifa iahirishwe hadi Machi mwaka wa 2021, huku akisisitiza kuwa uamuzi wa iwapo shule zitafunguliwa au la unastahili kuwahusisha washikadau wote katika sekta ya elimu.
One common phenomena all over the world is that government seems to be in a hurry to force children back to school. But we are saying lives of teachers and children and workers are more important. And we wish to state that here in Kenya, and as per our data, majority of our teachers are an aging population. Most of them are aged 45 years and over. So they are more at risk, very much at risk when it comes to COVID-19. Those over 55 years or 50 years and over should not even step anywhere near schools because of COVID-19.
Naam, tukiachana na hayo kwingineko ni kwamba kufuatia kupungua kwa mvua inayonyesha humu nchini kwa wiki mbili sasa, waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa amesema mvua hii inatarajiwa kupungua hata zaidi mwishoni mwa mwezi Juni. Wamalwa ameongeza kuwa serikali itaendelea kuwapa msaada walioathirika huku watu 285 wakiwa wameaga dunia na zaidi ya 800,000 wakiwa wameathirika pakubwa.
The total number of lives lost have risen from 256 to 285. And also the number of people affected has risen to 810,655. These Is just a part of the effects of these heavy rains that have been ongoing, but we also have acreage in terms of crop loss in many parts of the country that our colleagues in agriculture will be confirming by next week. As the rains subside, we will be able to establish the exact acreage in terms of crop loss that we have suffered, in terms of the irrigation land and infrastructure that has been affected, and we will be able to give you a more comprehensive report next week. When we get alerts, when we are warned by experts that it is going to rain or that we are likely to have landslides, please do not take these alerts lightly, because we have seen even in areas where we were affected in terms of landslides in West Pokot, in Elgeyo Marakwet.
Naam, bila shaka mtazamaji, huenda ikawa ni afueni iwapo mvua hii itapungua, manake imesababisha maafa ambapo watu 285 tayari wameshafariki kutokana na mafuriko ambayo inaendelea kushuhudiwa katika maeneo tofauti ya nchi. Bila shaka tukiachana hayo ni kwamba siku chache baada ya maafisa wawili wa kitengo cha GSU kukamatwa mjini Isiolo wakisafirisha bangi, mshirikishi eneo la Mashariki sasa ametoa onyo kuwa hakuna atakayesazwa katika vita dhidi ya biashara ya dawa za kulevya ambayo imenoga katika eneo la Mashariki ya Kenya, hasa mpaka wa Kenya na Ethiopia.
Wafanyikazi wa serikali wanaosaidia katika kupitisha na kusafirisha dawa za kulevya katika mpaka wa Kenya na Ethiopia mjini Moyale wameonywa. Katika kikao na wanahabari Embu, mshirikishi eneo la mashariki mwa Kenya Isaiah Nakoru ameonya maafisa wa serikali kwamba hakuna atakayesazwa na sheria, huku akiongeza kuwa wameweka mikakati ya kukabiliana na biashara hiyo ambayo inafadhili ugaidi.
Mhalifu ni mhalifu, uwe maafisa wa serikali uwe nini, kama umejihusisha na uhalifu utafuata mtindo ule ambao kila mhalifu anafuata. Kwa hivyo wote ambao wanajihusisha na uhalifu, uwe kwa serikali ama usiwe kwa serikali, ni lazima sheria ikabiliane na wewe, tutakustaki.
Nakoru alisema kuwa wanashirikiana na serikali ya Ethiopia kusambaratisha biashara hiyo ya dawa za kulevya. Aliongeza kuwa wanasaka viongozi wa biashara hiyo haramu.
Wale ambao tuna target ni wale ambao wahusika wakuu, na tumewashika juzi wengi upande wa Moyale, wale ambao wahusika wakuu kwa mambo ya dawa tumeshika wengi, na tunashukuru majirani wetu upande wa Ethiopia wanatusaidia, tunashirikiana na wao kuhakikisha kwamba tunapigana na janga hili.
Nakoru aliamuru kuwa magari yote yanayoingia nchi ya Kenya kupitia mpaka wa Kenya na Ethiopia yakaguliwe vyema, huku waendesha biashara hiyo wakibadili namna ya kuficha dawa hizo.
Tunatumia siku hizi magari kubwa kubwa, Prados. Tunatumia magari kubwa kubwa ambayo huwezi kufikiria inaweza kutumika kupeleka dawa ama kujihusisha na uhalifu. Lakini sasa instructions yetu kwa maafisa wetu, gari yoyote ambayo inatembea iwe ni ya nani, lazima isimamishwe. Na hao wamekuwa na mbinu zingine, wanatengeneza magari hata kwa tires, tubes zile ya kutembelea wameweka bangi ndani.
Swala la virusi vya korona katika eneo la mashariki mwa Kenya, Nakoru alisema kuwa ni visa 12 tu vimerekodiwa, ila hakuna kifo chochote kimeripotiwa kutokana na virusi vya korona, huku zaidi ya watu milioni 1 wakiwa wamepimwa katika kaunti zote 8 katika eneo la mashariki mwa Kenya.
Kaunti ya Isiolo ni watu wawili, kaunti ya Meru watu wawili, kaunti ya Kitui na Machakos pia ndio wamekuwa na watu wengi kidogo.
Nikiripotia TV47 naitwa Moige William.
Na bila shaka mtazamaji, tukitoka huko kwa sasa tunaelekea hadi katika kaunti ya Busia ambapo madereva 11 zaidi wametiwa karantini katika eneo la Alupe mjini Busia kwa hofu ya kuwa na virusi vya korona. Hii ni baada ya 11 hao kupimwa nchini Uganda na kupatikana na ugonjwa wa COVID-19. Naibu gavana wa Busia Moses Mulomi amethibitisha visa 11 vya maambukizi hayo kutoka kaunti ya Busia.
Kwa kikao na wanahabari mapema leo asubuhi, naibu gavana ameelezea wasiwasi yake na kutaka madereva hao kupata vyeti vya thibitisho kabla kusafiri.
Wananchi wa Busia, huu ugonjwa upo, na sisi kama Busia County tuna wasiwasi, tumekuwa na wasiwasi kubwa, na His Excellency the Governor hata juzi amekuwa na mkutano kule Nairobi na maafisa wakuu wa serikali kulingana na yale ambayo yanaendelea kutokana na haya matrela, ili tuweze kuhakikisha kwamba matrela yanayosimama hapa, wale wanaokuja nayo wako na certificates.
Mlomi hata hivyo amekariri kwamba ugonjwa wa homa ya korona ni hatari mno na kuwataka wakazi wa Busia kuzingatia maagizo ya Wizara ya Afya kikamilifu.
Sisi zote tunapatiwa nafasi ya kuendelea na maisha yetu kama kawaida bila wasiwasi kuambukizwa na ugonjwa wa COVID. COVID kufikia saa hii imeua watu zaidi ya 300,000 duniani. Hapa Kenya mmeshapata tuko zaidi ya 50. Na inaonyesha ya kwamba report tunaambiwa kwamba tusipofuata maagizo ya health tunaweza kupata janga kubwa sana.
Aidha, naibu gavana huyo amedokeza kwamba janga la korona litadhibitiwa tu iwapo wananchi watachukua tahadhari, kwani ni vigumu kutambua mgonjwa hadi kupimwa.
Zaidi tuchunge ya kwamba ugonjwa huu unabebwa na wale ambao hawaonyeshi dalili. Wengi wana ugonjwa na hawaonyeshi dalili yote kwamba kuna ugonjwa. Kwa hivyo it can be a slow killer, kwa sababu yule ambaye haonyeshi anaweza kuinfect yule ambaye atakuwa amekutana naye.
Chek Joseph Abuje, TV47, kaunti ya Busia.
Naam, tukiachana na hayo kwingineko ni kwamba wakazi wa Samoya, eneo bunge la Kanduyi, wana kila sababu ya kutabasamu. Hii ni baada ya mradi wa kituo cha afya uliokuwa umekwama kwa miaka 10 iliyopita kufufuliwa tena, na wana matumaini kwamba utakapokamilika itakuwa afueni kwao. Wanji Sostin na maelezo zaidi.
Ni mradi uliogwama miaka 10 iliyopita kabla ya ugatuzi na kufufuliwa kwake kwa wakazi wanayo matumaini kwamba kituo hicho cha afya kitakuwa afueni.
Mradi uliokuwa umesalia kwa siku hii ya leo, tumeona ya kwamba hivi karibuni tunaenda kuanza kupokea matibabu ama huduma karibu hapa kwetu Samoya, tukiwa ndani ya Musikoma Ward.
Na nina hakika hii mradi ambayo Mheshimiwa George Makari ameileta hapa Samoya inaenda kusaidia sana sana wakaaji wa hii kijiji, hasa wale wamama ambayo wanajifungua. Kweli wanasumbuliwa sana kitambo wafike huko hospitali Bungoma.
Tumekuwa na shida kutoka hapa mpaka Bungoma inachukua muda, na huu mradi ukija hapa, wamama ambao wanataka kujifungua itakuwa karibu, wale wagonjwa ambao wako serious tunaweza anzia hapa ndio tuende kwingine.
Hata hivyo, wamedokeza kuwa kituo hicho kitawapa wenyeji ajira, huku akipongeza uwepo wa diwani wa Musikoma George Makari.
Employment opportunities tutakuwa na mawatchmen, tutakuwa na wale wa kupika chai, tutakuwa na wale wa kufanya kazi hapa hapa na pale.
Na hii mradi tena ina kazi mingi. Watoto wetu wamefanya shule, wamemaliza, hawajawahi pata kazi. Wengi wao wanaenda kupata kazi hapa kwa hii hospitali.
Upande wake diwani George Makari amedokeza kuwa mradi huo ulitelekezwa, ila shida iliyosalia katika mradi huo kwa sasa ni ua, na ifikapo mwisho wa mwaka huu itafunguliwa kirasmi.
It was abandoned midway wakati mambo ya afya ilikuwa devolved. So some CDF money is also here, but largely tukiingia katika uongozi ni 2017 niliallocate 2 million, 2.4 million ile ambayo contractor alitumia kukarabati mahali tumefika, akaweka stima, akafanya tiling, room zote ziko sawa and they are ready. But now the problem ambayo imekuwa ndio hii mradi isianze kazi ni kwamba hakuja kuwa na fence, hakuja kuwa na choo. And obviously a health facility haiwezi operate without a toilet facility, ablution block. So hiyo ndio shida ambayo tumekuwa nayo kufika sasa.
Wanji Sostin, TV47, Bungoma.
Na bila shaka mpenzi mtazamaji, ndivyo hali ilivyo katika maeneo hayo. Tunatumai kwamba Itakuwa ni afueni kwa wakazi, labda wale ambao hawana kazi, na bila shaka tunatumai kwamba watapata ajira. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, kwa sasa tutachukua mapumziko mafupi, lakini tukirejea tunakuja na mengi zaidi. Kumbuka nambari yetu ya rafa ni 22047, na pale kwenye Facebook unatufuatilia kupitia TV47 Live na kupata matangazo haya ambayo yanaendelea moja kwa moja kutoka hapa katika jiji la Nairobi. Kwa sasa tuchukue mapumziko mafupi, tukirejea nitakuwa na kufahamisha mengi zaidi kutoka maeneo tofauti tofauti ya nchi. Barabara kabisa mtazamaji, karibu tena kwenye awamu nyingine ya kipindi cha Matukio Nyanjani ambapo tunakufahamisha taarifa aina kipindi cha Shina la Upeo. Kunradhi, nimezoea Matukio Nyanjani. Hapa tunakufahamisha taarifa aina ainati kutoka maeneo tofauti tofauti ya nchi, na sasa hivi tutakupeleka hadi katika kaunti ya Kiambu ambapo kwa miaka mingi wenyeji wa maeneo ya Munyu, Komu na Githima katika kaunti ya Kiambu wamekuwa wakitumia mifereji kama daraja kuvuka kutoka ng'ambo moja hadi nyingine, wakiwemo watatu watoto wa shule. Kutumia njia hii kumesababisha vifo, kwani mwaka huu pekee watu 8 wamefariki walipokuwa wakivuka, jambo linalowaghadhabisha sana wenyeji na kusuta viongozi wao. Weru Mwangi anaangazia.
Hali mbaya ya miundombinu.
Katika maeneo ya Munyu na Komo, Thika ya Mashariki, imekuwa mwiba kwenye wenyeji wa maeneo haya kwa miaka mingi, ikiwabidi kutumia mifereji hii kama daraja wanapovuka mto huu wa Githima unaounganisha sehemu hizi mbili. Ila mifereji hii ina gharama yake, kwani watu 8 wamefariki katika eneo hili. Wenyeji sasa wakimlimbikizia kidole cha lawama chifu wa eneo hilo kwa kufumbia macho unywaji wa pombe, kwani watu wengi huanguka hapa wakiwa walevi.
Pande hii yetu area ya Komo, Githima, Munyu, pombe ndio iko na shida, na pombe ile shida inaingilia kwa hii chief ako, lakini sisi hatuna chief. Chief kazi yake ni kwenda kwa hiyo mto, anabeba pesa, watu wanakunywa, wanapitia kwa mogogo, wanaanguka. Kwa hivyo sasa sisi tukiulizwa kama tuko na chief, tunasemaga sisi hatuna chief, na ni kweli hakuna chief. Watu kuna chief? Hakuna chief.
Watoto wa shule vilevile ni miongoni mwa watu wanaotumia kivukio hiki. Wanafunzi hao na kina mama wajawazito hujipata mashakani wakati wa kuvuka kwenda ng'ambo nyingine.
Wamama wakienda kliniki pande ingine wanaanguka kwa mtu ako na mimba, wanapeleka hata maji karibu yapeleke wakiwa na hiyo mimba. Watoto wakigojeka pande hii wapelekwe na huku, wanaendaga na shida ya kuwa lazima wabebe. Wakienda games wanaanguka. Serikali through the president office, twakuomba utusikilize juu hatuna viongozi wale tunaona saa hii, tutumanie.
Kisa cha hivi karibuni ni cha watu watatu walioanguka eneo hili la mto Ndarugo mwishoni mwa juma lililopita, huku miili ya wawili ikipatikana ukiwemo mwili wa mwanaume wa umri wa makamo. Martin Ngugi ni mpiga mbizi wa kaunti ya Kiambu, idara ya wazimamoto, aliyeshiriki katika zoezi hili.
Tumetoa miili nyingi kutoka hii mvua ianze. Tumetoa kitu miili 17 hivi, ingine haijulikani wenyewe. So kama kuna familia imepoteza mpenzi wao ama rafiki, tafadhali tembeleeni City Mortuary juu huko ndo wengi hupelekwa.
Mazishi ya mwanaume huyu yalifanyika ghafla nyumbani kwake eneo la Komo, wenyeji wakitoa wito kwa serikali kuchukua hatua za dharura.
Daraja, na tunataka kuomba maombi kutoka kwa president. Atutengeneze, hatutaki kusikia wao wengine. President ndio king wa hii nchi, atutengenezee daraja. Hakuna kitu kingine tunataka, daraja ya kupitia kwa maji.
Gavana wa kaunti ya Kiambu Daktari James Nyoro aliyefika eneo la mkasa akiandamana na kundi la wahandisi amesema daraja dogo la dharura litajengwa ili kuepusha wenyeji na maafa zaidi kabla ya daraja kubwa litakalogharimu shilingi milioni 10 kujengwa, akisema watakomesha upishi na unywaji wa pombe haramu katika eneo hilo kwa ushirikiano na maafisa wa serikali kuu.
What we are going to do in the short run, because we had our engineers, is to make sure that we build a temporary bridge for people to be able to cross the river. But in the meantime, we are designing a full-fledged bridge there. So we will do the design, we'll do the BQs, and we will procure a contractor to do it.
Mifereji hii ndiyo imekuwa ikitumiwa kama daraja kwa miaka na mikaka na wenyeji wa maeneo ya Munyu na Komo kuvuka kutoka ng'ambo moja hadi nyingine. Swali lao likiwa ni je, ni watu wangapi watakaopotezea maisha yao hapa ndiposa viongozi waliowachagua wao wenyewe waingilie kati na kuwajengea daraja? Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka Munyu, Thika ya Mashariki, mimi ni Weru Mwangi.
Naam, bila shaka ni taarifa ya kusikitisha. Tukiachana hayo, kwingineko ni kwamba zaidi ya magunia 220 ya sukari yameripotiwa kupotea katika kampuni ya kusaga miwa ya Nzoia kwa njia ya tatanishi, swala ambalo limesababisha wakulima kutishia kuandamana, huku wakitoa makataa ya siku 7 kwa kampuni hiyo kuwalipa pesa zao. Wanji Sostin na taarifa kamili.
Ni takriban miezi 3 iliyopita usimamizi wa kampuni ya kusaga miwa ya Nzoia ulitangaza kwamba kampuni imesimama wima tena. Leo hii wakulima wanazo lalama za kutolipwa, wanatishia kuandamana kwa msingi wa kupotea kwa sukari magunia 228, swala ambalo wametaja kuwa watavuruga uchukuzi wa kampuni hiyo iwapo hawatalipwa.
Sisi watu wakulima wa Nzoia hatujalipwa pesa. Wafanyakazi ambao wanafanya Nzoia hawajalipwa mishahara, na ambapo managing director wa Nzoia Sugar amekuja juzi akajilipa mshahara na akaacha wafanyakazi wakiwa na njaa. Amekuja kusema ya kwamba sukari imepotea. Sukari kabla haijapotea, ni lazima mtu awe amelipa pesa kwanza, iende kwa account, wasipitishe kwamba pesa iko kwa account ndio waweze kurelease sukari kutoka kwa factory. Na sisi kuanzia leo tumewapatia siku 7, Kama wakulima hatujalipwa pesa, sisi tunafanya maandamano katika soko ya Bukembe. Tutafunga shughuli ambazo zitakuwa zinafanyika katika factory ya Nzoia Sugar within 7 days.
Ni kisa ambacho kimethibitishwa na mkurugenzi wa kampuni hiyo Wanjala Makuha kwa njia ya simu, anatueleza kwamba uchunguzi umeanzishwa kubaini ukweli wa mambo.
Yeah, there are issues. We are handling them. It is already in public domain. It's already in public domain, and we have asked the police and DCIO to look at it. As the MD, I'm responsible for everything in the company. We find out if they are negligent. If they are negligent, take action. Watu nafanya nao ni binadamu. Mtu anaweza fanya makosa ya kupanga na pia makosa saa zingine anapata mtu bila kutarajia.
Hata hivyo, wakulima wamemtaka mkurugenzi mkuu na meneja wa fedha katika kampuni hiyo kupeana nafasi ya uchunguzi kutathmini sakata hiyo.
Ni ufisadi wa hali ya juu, na tunasema ya kwamba kama si wakulima kwamba huyu MD na grupu yake ya watu wa finance wasimame kando, tufanye uchunguzi ya kutosha kwanza ndio tuone pesa ilienda wapi. Sababu si kama wakulima tujalipwa pesa zetu, bado tunangojea tu, wamekata miwa, tunasema mwezi huu, mwezi ujao, mpaka sasa kuna pesa yote.
Kwa upande mwingine, wamemsuta mkurugenzi mkuu kwa uhusiano duni na wakulima, wakitaja kwamba hulka hii imeua matumaini ya wakulima wa miwa.
Managing Director, wakati watu wanasema wanataka kumuona, wakulima wanataka kumuona, inasemekana ako Nairobi. Hatujajua kazi anafanyia Nairobi ama anafanyia hapa. Hiyo last mwezi wa pili tulijaribu kuenda huko, akasema factory ndiye imeamuka, sasa mnipatie muda niweze kushaka, niuze sukari ndio niweze kulipa wakulima. Na ambapo sasa kuuza sukari yenyewe ndiye imekuwa kusema ya kwamba sukari imepotea. Na yeye amekuja ameuza spare, ameuza miti na anatuambia kwamba ati hana pesa.
Vitu kama hizi za kuiba pesa na sukari zinafanya wakulima wanakuwa demoralized. Hawawezi fanya kazi kwa sababu tangu zamani tumekuwa na shida, wasipolipa wakulima wataka kupalia miwa, wataka kupanda miwa. Sasa vile wanafanya hivi, wakulima watakuwa na roho ile ya kukataa miwa kabisa.
Wanje Sostin, TV47, Bungoma.
Na kwingineko, mtazamaji, ni kwamba watu 19 kutoka kijiji cha Gikambura, eneo bunge la Kikuyu, wanaendelea kupokea matibabu baada ya kula chakula chenye sumu. Wenyeji hawa walipokea chakula hiki siku ya Jumapili usiku kutoka kwa watu wasiojulikana, likikiwa chakula hicho kilikuwa na nembo ya kile kinachosambazwa na mbunge wa eneo hilo Kimani Ichung'wah kwa ushirikiano wake na wakfu wa naibu wa rais Daktari William Samoei Ruto. Viongozi hao wawili wamekana madai kuwa chakula hiki kilitoka kwao. Gavana wa kaunti ya Kiambu Daktari James Nyoro amesema kuwa uchunguzi unafanywa ili kubaini kilichotokea.
We said yesterday, we carried samples. Some samples were taken to government chemist. Other samples were taken by our people in order for control, because we don't want any interference. So the tests are going on, and we'll be able to give, the test will not come out quickly. I think in another two or so days, we'll be able to know what exactly the problem was. We are following the patients. I visited all the 19 patients yesterday. We are following them. They are progressing well. A lot of them had burns in the mouth and in the stomach and all of that, and they have been treated with antacids and others until we know what exactly this product would be. In the meantime, we are dispatching a new lot of food into that place. Tomorrow, I'll be giving out food in those places because we want to make sure that people get the right food. And we insisted, anybody trying to give food, you have to follow the right channel. And the right channel is the one that we'll be following as we move on. So people should avoid getting food from all over. Ask yourself questions, and then we can avoid a situation like happened yesterday.
Na bila shaka mpenzi mtazamaji, wanasema kilicho na mwanzo hatimaye hakikosi mwisho. Na kufikia hapo mie sina la ziada, ila nitakuwa natia kikomo kwenye Shina la Upeo. Nimekuwa mtangazaji wako Paul Kirobi, na bila shaka itakapotimu mwendo wa saa 1 kamili utakuwa unapokea taarifa kemkem kutoka hapa katika chumba cha matangazo, ambapo itakuwa inaletwa kwako na mwanahabari mwenza ambaye anafahamika kama Elizabeth Mutuku. Kufikia hapo sina la ziada na kutakia jioni njema. Asante.